Na waziri mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed amewasihi raia wa nchi yake kurejea nyumbani ili kushiriki katika harakati za ujenzi wa taifa. Ameyasema hayo wakati akizungumza na maelfu ya wanadiaspora wa Ethiopia hapa Washington DC Jumamosi. Ziara yake inafuatia pia na tukio la hivi karibuni la kupunguza mivutano baina ya Ethiopia na Eritrea. Hadija Riami anasoma ripoti kamili.
Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed anasema anataka kuondoa mwanya kati ya serikali yake na jamii ya Waethiopia wanaoishi nchini Marekani. Katika matamshi yake kwa mkutano kwenye ukumbi wa mkutano hapa Washington DC, Abiy amekaribisha Waethiopia wanaoishi nje ya nchi kurejea nchini Ethiopia na kuleta mabadiliko katika nchi kwa ajili ya hali njema, sio tu kwa wao wenyewe lakini kwa vizazi vijavyo.
He cannot do it everything by himself.
Hawezi kufanya mambo yote yeye mwenyewe, kwa hivyo anahitaji msaada kutoka kwa kila mtu, na mimi nina matumaini kwamba kila mtu atamuunga mkono.
Abiy amekuwepo madarakani kwa kipindi cha chini ya miezi 4 kufuatia kujiuzulu ghafla kwa kiongozi aliyemtangulia, na amekuwa na shughuli nyingi za kuwaachia wafungwa wa kisiasa, kuondoa hali ya dharura katika nchi, kurejesha huduma za internet kwa simu za mikononi katika mikoa na kufanya kazi kulegeza masharti ya kiuchumi. Hayo si mabadiliko pekee. Abiy na rais wa Eritrea Isaias Afwerki walitia saini makubaliano ya amani mapema mwezi huu na kumaliza miongo miwili ya mivutano ya kijeshi juu ya mzozo wa mpaka. Safari za ndege kutoka Ethiopia kwenda Eritrea zilianza tena na ofisi za kibalozi kufunguliwa.
Ethiopia and Eritrea separate.
Sijawahi kusema kuwa Ethiopia na Eritrea ni nchi tofauti. Siku zote tulikuwa tukiona tuko pamoja. Hivi sasa tuko rasmi pamoja.
Wa Eritrea pia walihudhuria tukio la Washington. Baadhi wamesema wamefurahishwa kumwona Abiy, lakini wanaomba rais angetekeleza mageuzi kama hayo.
In Eritrea you have no constitution.
Nchini Eritrea hakuna katiba, hakuna uhuru wa dini, hakuna uhuru wa kujieleza, hakuna uhuru wa ujasiriamali, wa kibiashara. Yote yanaendeshwa na mtu mmoja.
Abiy anatarajiwa baadaye kukutana na jamii za wanadiaspora huko Los Angeles na Minneapolis.
I am very excited. I'm very
Sina hata la kusema, ni dalili nzuri sana kwa nchi yetu. Ni mtu mzuri, nina hakika atafanya mengi mazuri kwa nchi.
Waethiopia ni kundi la pili kwa ukubwa la wahamiaji wa Kiafrika hapa nchini Marekani baada ya Wanigeria, na idadi kubwa ya Waethiopia ambao wanaishi nje ya Ethiopia wako katika eneo hili la Washington DC. Khadija Riami, VOA, Washington.